Nasikia Myahudi ameandaliwa makombora 500,000 na Hezbollah.
Anazungumza nani? Nani yuko hewani?
Ah, kumbe sijajitambulisha.
Nani yuko hewani?
Unaendeleaje bwana?
Tupo huku sisi kama tupo. Nani yuko hewani?
Mwakilembe hapa.
Ah, mwalimu wa neno la Mungu. Ulikuwa unasemaje? Nimekusikia unasema
Nimeambiwa kuwa hao jamaa Lebanon huko wamemwandalia Myahudi makombora 500,000.
makombora yako milioni 1.
1,000,000?
Yako milioni 1.
Aha.
Ila wana uwezo wa kupiga makombora 500,000 katika miji yote.
Okay.
Katika miji yote ya taifa la Mwenyezi Mungu. Sasa
Ngoja. Kwa hiyo wao kwenye akiba yao wana makombora 1,000,000.
ndiyo
Lakini makombora yanayoitosha Israeli kuipa kama zawadi na kuizawadia ni 500,000 tu.
500,000.
Aha.
500,000 ndo zawadi ambayo Myahudi anaweza akakutana nayo muda wowote na wakati wowote.
Okay.
Myahudi anaweza akakutana makombora hayo 500,000. Mwalimu, wasiwasi wangu mkubwa, waziri wa zamani wa Israeli amezungumza hapa, amesema wazi kabisa kwamba tulidhani ama tulifikiri ya kwamba Wapalestina ni dhaifu.
Mhm. Mm. Mm.
Tulidhani, tulifikiri Wapalestina ni dhaifu, kumbe tulijidanganya.
Mm.
Kumbe tulijidanganya. Kwa hiyo hawa watu sio dhaifu.
Mm.
Na pia kuna mtu mmoja nadhani ni Marekani huko ambaye naye alisema wazi kabisa kwamba vita kwa Myahudi sasa hivi, vita dhidi ya Hezbollah, kifupi ni kwamba ni kitu ambacho hakiwezekani.
Mhm. Mm. Mhm.
Yani Myahudi hawezi kabisa. Na mimi nimekuwa sana nikizungumza mengi kuhusu Wayahudi, lakini kwa sababu tupo kipindi cha uchaguzi nchini Marekani na Biden na Netanyahu hawaelewani, na tunafahamu pia kwamba mfadhili mkubwa wa mambo yote haya, mauaji yote haya ni Marekani.
Mm. Mm.
Maana Myahudi bila Marekani anakuwa ni sawa na ganda la mua la jana, chungu kaona kivuno.
Mm.
Kwa hiyo mwalimu wa neno la Mungu, sasa hivi sasa tulizungumza siku moja kwamba kwa Ukraine kuingia vitani na Urusi ni sawa na kwamba amekuwa amejitoa kafara, Na ni kweli tumeona Ukraine amejitoa kafara na madhara yake ni makubwa sana, ile nchi imepondeka pondeka.
Mm. Yeah. Mm. Mhm.
Sasa sijajua kwa upande wa Myahudi huyu ambaye ni kabila la 13, sababu hawa sio wale wa zamani, hawa ni wengine ambao asili yao ni Ashkenazi, Khazarians na Stephanis na wengine kutoka maeneo hayo hayo ya Mashariki ya Kati, wakajiita kama wao ni Wayahudi, lakini hawa sio wale wa zamani.
Mm. Mm.
Sasa wao pia kuingia vitani na Hezbollah, kundi ambalo unaambiwa limekuwa likijiandaa kivita dhidi ya Israeli tangu mwaka 2006.
Mhm. Mm.
Unaweza ukajiuliza tunazungumzia miaka zaidi ya mingapi Mwakilembe?
Mm.
Zaidi ya miaka 18, 18 tangu mwaka 2006 mpaka sasa hivi tunavyozungumza, mwalimu, ni kwamba umeona mwenyewe kwamba wametumia miaka 18 kujiandaa.
18, yes. Mm. Mhm. Mm.
Ni makombora makubwa ama ni makombora ya kiasi gani ambayo unaweza ukahisi Hezbollah ama aka chama cha Mungu wanayamiliki.
Mm.
Kwa hiyo mwalimu, mimi nazungumza wazi wazi na mimi kwa upande wa Hezbollah na Israeli kwa kweli simwamini Myahudi.
Mhm. Yeah.
Simwamini na Myahudi kwa sababu naona mbinu za Myahudi kidogo zimepwaya, alafu anaenda kwa kusitasita, anaenda kwa kujiuliza uliza, na kwa kutumia mbinu ya kushambulia Hezbollah ambao makazi yao makubwa ni kusini mwa Lebanon, kwa kuipiga hivi ninavyozungumza wamepiga makombora ya phosphorus, makombora ambayo mwalimu katika tano na moja ya kimataifa yasitumike, ni makombora ya sumu, lakini Israeli ameyatumia leo kusini mwa Lebanon.
Mhm. Mm. Mm.
Lakini pia vile vile makombora haya aliyatumia Vladimir Putin huko Bakhmut mwaka jana kipindi cha ndugu yetu Prigozhin.
Ah. Uh-huh. Mm.
Umoja wa Kimataifa ukapiga kelele, Marekani, Umoja wa Ulaya kwamba huyu Putin ni muuaji, haya makombora yameshazuiliwa. Sasa hivi katumia Myahudi phosphorus, na sio mara ya kwanza.
Ah.
Haya ni mabomu ya sumu ambayo ilikuwa marufuku, sio mara ya kwanza Myahudi kuyatumia, ameyatumia kusini huko mwa Lebanon. Kwa hiyo mwalimu wa neno la Mungu, nachokiona hapa ni Myahudi kujitoa kafara.
Mm.
Sasa awamu ya kwanza ilikuwa ni vita dhidi ya Hamas ambao bado anapambana nao, na hii siku tatu hapa kaua watu 100, bado yuko kule Gaza.
Mhm.
Lakini pia vile vile awamu ya pili ni vita dhidi sasa ya Hezbollah. Nakumbuka pia vile vile wapiganaji mbalimbali ambao wanaiunga mkono Hezbollah, nimeambiwa hapo na kufuatilia kutoka Syria, kutoka Iraki, kutoka Afghanistan, kutoka Irani, wote hawa Mwakilembe wataingia, watavuka mpaka kuingia mpaka huko Lebanon, kwa ajili ya kuwasapoti hawa ambao ni Hezbollah aka chama cha Mwenyezi Mungu ambacho kilianzishwa 982.
Mm.
Unaweza ukajiuliza wakiingia wote hawa, wakienda wote hawa, na unaambiwa sio 500, wala sio 1000, hapana, ni 2000 3000 ambao wameamua kwenda kuisapoti Hezbollah.
Mm. Mm.
Mwakilembe nadhani ni majuto, ni mjukuu. Sasa inabidi tulifikiri kama alivyozungumza waziri wa Israeli wa zamani ya kwamba tulifikiri kwamba sisi Wayahudi tuna akili nyingi kivita kuwazidi wao.
Mm.
Tulifikiri sisi tuna uchumi kuwazidi wao. Tulifikiri sisi tuna makombora kuwazidi wao. Sasa hivi imekuwa tofauti. Sasa hivi teknolojia hii imekuwa ni simple Mwakilembe, imekuwa ni chipu sana, kila mtu anatengeneza.
Mhm.
Utakumbuka pia kwa nani Ukraine pia anatengeneza vile vidrones vidogo, vile vi suicide drones ambao anakituma kinakuja kama mbu ama kama panzi, kinakulipukia hapo kichwani, kinasambaratisha ubongo.
Eh. Mm.
Hii teknolojia ya Ukraine imeua sana wanajeshi wa Urusi kule Kyiv vinavyozungumza. Sasa ukizingatia Hezbollah ama chama cha Mwenyezi Mungu wanatengeneza hivyo vidrones vya kutosha, alafu pia vile na makombora masafa marefu na masafa ya kati.
Mm. Mm.
Hakuna mji wa Israeli utapona. Na kingine mwalimu, neno la Mungu ni kwamba nimesikia taarifa tunasema kwamba lengo lao kubwa ni kuizima mitambo. Hayo makombora 500,000 unayosikia, lengo lao kubwa ni kuizima mitambo, kuizima mitambo yote ya mifumo ya ulinzi yote ambayo anamiliki Myahudi yote, kuizima, kuisambaza, kuilipua. Maana ni kwamba sasa wakilipua hiyo Myahudi itakuwaje? Kwa njia pekee, kama ni mbwai basi na iwe mbwai, na kama anataka vita Myahudi aache kuchokoza chokoza watu, aingie moja kwa moja ili tujue nini kinachofaje kinachofanyika.
Mm.
Kwa hiyo mwalimu, naomba kidogo kwa mbali sana kabla hujapotea hewani, unaambiwa tangu mwaka 2006 Hezbollah imepanua silaha zake hadi kufikia makombora 120,000 mpaka makombora 200,000.
Mm. Mm.
Hao ni Hezbollah peke yake, ukiachia mbali misaada ambayo amekuwa akipewa, sawa, ambayo amekuwa akipewa na nani?
Mm. Mhm. Iran.
Na Irani.
Mm.
Kwa jumlisha makombora hayo 120,000 mpaka 200,000 ya kwao wenyewe, jumlisha na makombora mengine ambayo anapewa na Irani ni kwenye milioni 1. Amepanua kikosi chake kutoka wanajeshi 100,000 mpaka 120,000 mpaka 160,000. Ni jeshi kubwa sana nilikwambia, kuliko Rwanda, kubwa kuliko Tanzania, kubwa kuliko Burundi, kubwa kuliko na jeshi la Kongo.
Mm.
Ni kwamba hiki ni kikundi tu, hiki ni chama ambao makazi yao makubwa hapo kusini mwa Beirut. Sasa hawa watu kupigana nao Mwakilembe inakuwa kidogo ni changamoto.
Mm.
Utafiti uliofanywa na chuo kikuu cha Reichman uligundua kuwa Hezbollah inaweza kurusha hadi makombora 3,000 kwa siku au kwa wiki tatu, ikilenga na kuangusha ulinzi wa anga wa Israeli. Hebu jiulize mwalimu wa neno la Mungu, wewe na wenzako Jumapili mnaoliombea taifa la Mwenyezi Mungu, mnaliombeaga sana.
Mm.
Haya maombi yenu na wasiwasi kama atafanya kazi itakuwa ni muda mrefu, itakuwa ni amri ndefu kwa ulinzi wa anga wa Israeli kukabiliana na safu ya roketi iliyoenea kutoka kaskazini.
Mm.
Imagine wapige maroketi 3,000 kwa siku moja. Unakumbuka kipindi kile ambao tena ndani ya dakika 20 Hamas walipiga maroketi angalau ilikuwa maroketi 2,000 na baadaye akapiga mengine maroketi 3,000, jumla ya maroketi 5,000.
Mm.
Unaona jinsi ilivyokuwa ni ngilimba ngilimba Kimbembe ngurumbembe.
Mm.
Sasa wanaweza wakafanya hivyo ndani ya siku moja, wakifanya hivyo kwa muda wa wiki tatu, nini kinabaki pale Israeli? Mimi safari Mwakilembe, unisamehe ndugu yangu, namuonea huruma tu Myahudi.
Mm. Mm.
Sidhani kama anaweza kaimili. Sidhani kama anaweza kaimili, sababu hapo alipoingia safari hii ameingia sehemu ambayo ni mbaya zaidi, ambayo kufurukuta kwake ni ngumu.
Mhm.
Na mwalimu, neno la Mungu, kama utaniruhusu mimi niendelee kidogo au niishie hapo?
Usiishie hapo, kwanza nitaka kujua tu. Nitaka kujua jambo moja kwa sababu inasemekana kuwa Netanyahu alijaribu kulaumu Marekani kuwa ucheleweshaji wa silaha wa Marekani ndio uliomsababishia kuwa basi kule hawezi kutimiza haraka kwa haraka operesheni yake kule Gaza, na sasa tunaona tena imekuja kuibukia upande huu wa Hezbollah hawa. Kuna ndugu yetu mmoja alisema sio chama, kuna kauli aliitumia alisema ni kundi, yani yeye ndo alichokiongea akasema Hezbollah sio chama cha Mwenyezi Mungu, ni kundi la Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sasa ameanza kupigana na hili kundi sasa la Mwenyezi Mungu. Sasa swali linakuwa Marekani ni kwa nini anafanya hivi?
Anafanyaje Marekani Mwakilembe?
Kuchelewesha misaada, ambacho kitu ambacho hata Zelensky pia aliwahi kukilalamikia.
Sijajua Biden ana shida gani. Labda pengine anahisi kwamba kama vile vita ni vya kwake, au kama vile kaingia hasara, au kama vile atamaliza akiba yale aliyokuwa nayo.
Mhm.
Lakini Biden hana mamlaka sana. Yule ni mwanasiasa kama ilivyo kwa Uhuru Kenyatta, hana mamlaka yoyote tu.
Mm.
Bunge limeshapitisha. Bunge likipitisha, limepitisha. Ukichelewesha misaada, ni kwamba bunge hilo linaweza likaja kuchukulia sheria. Kwa nini?
Mm.
Ni sababu gani imepelekea misaada ikachelewa ndani ya Israeli? Kesho na kesho kutwa Israeli ikipigwa vibaya, ikiharibiwa vibaya na maeneo yakachukuliwa, watawajibishwa viongozi ambao walikuwa madarakani, watapandishwa mahakamani.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo ni Mungu nadhani kwamba lazima Biden huyu kwanza amechoka. Na pia vile vile anachokifanya ni kwamba hiki ndo ishara ya kwamba hawezi kurudi tena madarakani, hawezi kushinda tena dhidi ya ndugu yake Donald Trump, ambaye taarifa na duru mbalimbali nasema kwamba Trump atashinda kwa asilimia 63 mpaka 69 uchaguzi utakaofuata Novemba mwaka huu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hatujui ni kwa nini yani anafanya hivi, au malengo yameshatimia, sababu vita ni malengo na malengo yakishatimia hauna kingine, au malengo yake yeye yalikuwa ni upande wa Gaza peke yake.
Mm.
Mwalimu, kwa kumalizia tu, aliyesema kwamba wataipiga Israeli kwa makombora 500,000, naomba ni kusomee kidogo ili umfahamu.
Mm. Mm.
Kiongozi wa dini wa Lebanon ndo aliyesema hivyo, tatumia makombora 500,000 juu ya Israeli.
Mhm. Mm.
Makombora 500,000 Mwakilembe si mchezo, 500,000, makombora 500,000. Sasa sijajua amezungumza kuzungumza tu au ni propaganda mwalimu.
Mm.
Makombora 500,000 Mwakilembe. Hii sasa ana viwanda huyu ana viwanda.
Propaganda na bandari zinapigwa. Unasema propaganda na bandari zinapigwa, unasema propaganda ipi sasa?
Jamani bwana. Nani Mwakilembe? Bandari ya Haifa imepigwa, bandari ya Ashdod imepigwa, meli ya mizigo moja ya Maersk ile kampuni kubwa sasa imepigwa, na baadhi ya maeneo yameendelea kupigwa, na unajua watu 150,000 wanakimbia nchi hiyo.
Eh. Mhm. Eh. Eh.
Sasa nini afanye? Sasa mufti mkuu anayesema kama Jaafari wa Lebanon ama Sheikh Ahmed Kabarani ndio amezungumza hivyo.
Mm.
Israel inapaswa kutarajia takriban nusu milioni ya makombora na uwezo wa uharibifu ambao utachukua miaka 70 nyuma.
Mhm. Mm.
Maana ni kwamba wataipiga Israeli kwamba isibaki na chochote, uharibifu ambao utachukua miaka 70, yaani isibaki chochote.
Mm. Mm.
Wakati wa ushindi wa Tel Aviv umekwisha, na kuhesabu kushindwa kwa resistance ni sawa na kuhesabu mileage. Kwa hiyo kwamba ushindi wa Israeli umekwisha Mwakilembe. Yaani waambie ndugu zako ushindi wa Israeli umekwisha.
Mm.
Sasa hivi wasitegemea ushindi tena, kwa sababu wameingia sehemu ambayo ni mbaya zaidi. Na mazungumzo yalijaribu kufanyika, Marekani alituma wajumbe wake kwenda kuzungumza na Hezbollah, lakini Hezbollah anasema kwamba wao hawataki kuzungumza chochote, hawataki mapatano yoyote, kwa sababu Israeli imekuwa ikiua sana, ikiua sana.
Mm.
Lakini Mwakilembe, sijajua maana hapo kuna mtego pia. Hawa Hezbollah pia kuipiga Israeli kwa makombora yote hayo, unafikiri wataachwa?
Mhm.
Hapo nikuulize tu wewe, ndio tunafahamu Israeli ameshachoka, amekuwa mnyonge kidogo, Ila sio mnyonge kihivyo, sio ukachukulia kawaida au ukachukulia poa. Najiuliza kwamba ikatokea wakapiga makombora hayo 500,000, unafikiri Ufaransa, Uingereza, Marekani watamwacha?
Ngoja tuone inavyoenda.
Unataka tuone kwanza?
Wanasema acha inyeshe tujue panapovuja ni wapi.
Pameshavuja tayari Mwakilembe. Haya ndugu yangu.
Haya, nashukuru.
Haya.